Okay, mtazamaji wa Bongo5, tuko Kimara Korogwe nyumbani kwa rapa Nay wa Mitego. Lakini kubwa zaidi leo ama wiki hii kuna project mpya ameachia. Project mpya kali sana, ngoma zake zile ambazo za kiuchokozi naweza nikasema hivyo. Nay, mambo vipi bro?
Shwari, niambie.
Safi, kwema kabisa.
Kwema, karibu tena nyumbani.
Kabisa. Ilikuwa mara yangu kwanza hapa ilikuwa ndo ile unaamiamia ile.
Yaani wewe ndio mtu wa kwanza kabisa baada ya kumaliza kufanya kila kitu.
Yeah.
Unapoteza kumbukumbu, unazeeka Yasini. Ndio mtu wa kwanza kusema Yasini njoo bwana, kuna kitu nataka wananchi wangu waone.
Yeah, kabisa kabisa. Yeah. Yeah, sure. Ilikuwa 2013 kama sikosei.
Yeah, sure. Kabisa.
13, yeah, okay. By the way, maisha yanaendaje? Family na nini tutegemea sasa hivi hapo utakuta tayari kuna family, kuna mke, kuna watoto wanacheza cheza. Bado unaona ni ujana ni ule wana tu, yani wana tu.
Lakini hiyo kutana na wana nini? Da,
Swali gumu eh?
yani mimi katika maswali magumu ambayo yananichanganya ni swali hilo.
Mm.
Hakunaga swali gumu kwangu zaidi ya swali kama hilo.
Lakini
Hilo inakuwaga ni swali gumu sana. Labda sijui nahitaji maombi.
Au ukoke.
Sijui niokoke. Kiukweli kabisa kuna sometimes na waza
Mm.
kuoa, lakini moyo wangu haujawahi kutamani kuoa. Nawaza, yani kuna wakati nawaza, lakini moyo wangu sijui kwa nini umekuwa mgumu sana kuoa.
Mm.
Maybe yani I don't know. Sijui. Kwanza mimi nina tabia moja ya kuto kupiga mwanamke.
Mm.
Sasa kuna wakati naogopa nikiwa na mwanamke ndani, maybe naweza nikajikuta najifunza hiyo tabia kwa kuwa naamini nakuwa naamini sana katika yeye, labda siku akinikosea nitajikuta nafanya hivyo.
Mm. Mm.
Pia kitu kingine naona washikaji zangu, kuna washikaji wengi, vijana wengi wanaoa, lakini baada ya miezi miwili mitatu unaona ndoa imekufa, au mtu ameoa lakini unamwona bado ana mitikasi ile ile, mademu wengi, starehe nyingi, unaona, naona kwa nini sasa nikurupuke, kwa nini nioe?
Mm. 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 Mm.
Ikifika time nadhani nitaoa, lakini kwa saizi sitaki kuzungumzia sana swala la kuoa kwa sababu sijui niseme muda bado haujafika.
Au mapepo ukaombewe.
Yeah. Labda nahitaji maombi kwa watu kama wanahisi labda time yangu ya kuoa imefika, kwa nini sioi?
Mm.
Lakini pia nahitaji kujipanga zaidi, yani sitaki kurupuka.
Mm. Mm.
Alafu mimi nisema mi na imani ya kitofauti kidogo, sio ya Kiislamu, sio ya Kikristo, lakini kwenye imani yangu mimi nikioa ndio nimeoa.
Ah, okay.
Umenielewa?
So ni ile imani yako ya kishetani, si?
Siwezi kuacha. Mimi siabudu shetani, mi namwabudu Mungu ambaye kidogo yuko tofauti.
Mm. Ah, okay.
Yaani Mungu ambaye namwamini mimi, sijui kama kuna wengine wanamwamini.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Lakini kitu ambacho najua nikioa ni inabidi niwe ndio nimeshaoa.
Kabisa kabisa.
Yaani haiwezekani kuoa mke mwingine. So sitaki kukurupuka.
Yeah. Okay.
Yeah.
Okay, by the way, kikubwa zaidi kuna project mpya imetoka. Ipo sawa eh?
Ipo sawa.
Ipo sawa project fulani hivi na umerudi kule kule mzee. Yeah, yani imerudi kule Nay ambayo ilikuwa tunasema sio tuna miss kwa sababu umekuwa ukifanya muziki wa aina tofauti tofauti.
Yep.
Lakini ipo sawa ni project ya audio na sasa hivi tunazosema iko trending namba 3 na imetoka tu juzi inashindana huko juu.
Yeah.
Ni speed ya hali ya juu.
So,
Kwa ufupi kwanza kuingia trending ndani ya siku 3 ina picha gani kwako?
ni siku moja tu.
Ni siku moja by the way, ni siku moja.
Kwa saizi inahesabu siku moja.
Ni siku moja kwa sababu ni jana hii.
Kwangu kwanza ni rekodi ya kitofauti na ya kwanza kwenye mziki wangu. Nishafanya vitu vingi vikubwa, lakini hiki kimekuwa kikubwa zaidi kwa sababu kwanza kabisa sijawahi kuingiza audio kwenye trending. Alafu kuingiza wimbo kwenye trending ndani ya siku moja. Alafu ikaenda kwenye top 5, yani tayari tunavyozungumza sasa hizi ipo sawa ni namba 3 kwenye trending.
Mm.
Kwangu mimi ni rekodi mpya kwenye mziki wangu kabisa, kitu ambacho maybe sikitegemea au niseme kuna wakati hata sielewi imekuwaje.
Mm. Mm.
Hata wakati natoa sikutegemea kwamba ni wimbo au audio ambayo inaweza kwa upande wa mitandao.
Mm.
So mimi nguvu yangu kubwa iko mtaani, tofauti na kwenye mitandao.
Mm.
Maana kwenye mitandao huwa inatokea.
Mm.
Maana sikuiwazia huko zaidi, niliwazia impact yake huko kitaa kwa mashabiki wangu wale walahoi nini masela wauni, vijana wenzangu, au ndio nilikuwa nawaona kwamba inaenda kuwa na impact kubwa sana.
Mm. Mm. Mm.
Lakini huku kwenye mitandao sikuiwazia sana. Hii imekuwa surprise kwangu na imekuwa ni rekodi mpya kwenye muziki wangu.
Okay.
Yeah.
Okay. Turudi sasa kwenye ngoma, mashairi, uandishi na nini mzee baba.
Ndani kuna orodha ya watu wengi sana wameorodheshwa na kwa mabaya yao wengi sana. Kwa hiyo wameingia kwenye kona za Pilato ama tunafanya nini?
Nadhani hii ni design ya mziki ambao mimi always huwa naufanya, alafu sikuufanya kwa muda mrefu sana. Mi napenda kuchallenge watu, napenda kuongea vitu vya ukweli kabisa, yaani napenda kuweka vitu wazi. Mi sio mtu wa kupindisha pindisha vitu. Alafu kitu kingine sikuwahi kuumbwa na uoga wa kumwogopa mtu. Yaani binadamu mwenzangu mi huwa namheshimu, simwogopi. Lakini pia mi ni mtu huru sana ambaye napenda kuzungumza. Ndio maana hata mtu akizungumza kuhusu mimi, mimi huwa sipanic, kwa sababu najua tuna uhuru wa kuzungumza. Ambao yamewakuta niliyoyazungumza, mi nimeshaongea.
Okay, tuanze by the way, umepita kwenye njia mpaka za Konki. Konki Master. By the way, na Dudu kidogo mmewahi kubondi kwa namna yote, kwa sababu naona umemzungumzia kidogo kwenye hii ngoma issue za kuokoka kwamba amekosa pesa viroba na nini na nini.
Mi nimeongea. Sipendagi bato la maneno tupu. Umeelewa? Yaani bato la no, labda niseme huyu mchizi amekuwa ni mtu anani attack sana every day. Yaani hii akiamka always mimi sijawahi kuzungumza chochote chochote muda mrefu, naona tu mara sijui nini mara sijui nini. Mi sipendagi kuwa mzungumzaji nikiona ni mtu ambaye sistahili kubishana naye. Umenielewa? Nimeweka kwenye kazi yangu, mi nimezungumza kwa vitendo, kwa kazi. I'm done, nimemaliza. Yaani hiyo mimi nimemaliza, sitaki kumzungumzia tena.
Okay.
Yaani kumzungumzia tena, kuzungumzia sijui kalikwenda kalirudi, no. Mi nimemaliza na nilichozungumza ndicho cha ukweli. Yaani nilichozungumza ndicho cha ukweli. Umenielewa? I'm done. Leo tunafanya interview na wewe, hii ni interview yangu ya kwanza tangu jana nimetoa wimbo.
Yeah, sure. Yeah, sure.
Nimenaongea hivi nimemaliza. Sitaki, yani sitozungumza tena.
Okay.
Nikizungumza tena kutakuwa kuna sababu ya msingi na umuhimu wa kuzungumza kitu ambacho labda natakiwa kukizungumza au kukijibu.
Okay.
I'm done, nimemaliza. Amekuwa akini attack sana.
Kwenye issue za nini yani mara nyingi?
I don't know, nafikiri wewe upo kwenye mitandao, wewe ni mwandishi, unaona? Umeelewa, anazungumza mara sijui nini na nini, ashazungumza vitu vingi sana. Mimi sijawahi hata kumgusa, sijawahi hata kumzungumzia hata kidogo, but nimeona tu nimpe ujumbe wake.
Okay.
Mimi nimemfikishia ujumbe wake kwa sababu huo ndio ukweli.
Okay.
Yeah.
Na by the way pia ni mbabe mbabe fulani. Kama ukimjibu hivi unaweza labda akakutishia akakupiga.
Mimi sitishwi na mtu mzee. Mimi unanitishaje yani?
Dudu.
Ukinitisha ruksa kunitisha, lakini mimi sitishiki.
Ile body ya Dudu na hiyo, kwa sababu sometime unajua unaweza labda kwamba unaogopa kufanya hivyo kwa sababu ya sometime anatisha watu kuwapiga na nini.
Mzee, unajua tupo kwenye nchi, eh?
Kwamba ukiingia kwenye 18 anaweza
Hii ni nchi ambayo
kwa utakimbilia polisi.
mimi nikwambie kitu, mimi sipangii cha kufanya Yasini. Yaani kitu ambacho kwangu mimi ni mwiko ni kupangiwa kitu cha kufanya. Sipangii kitu cha kufanya kwa sababu simwogopi binadamu mwenzangu. Umeelewa? Nilifundishwa kumheshimu mtu na mheshimu everyone. Umeelewa? Lakini sikufundishwa kumuogopa mtu. Binadamu mwenzako unamuogopaje? Kwa sababu gani ya msingi? Umeelewa? Mimi nimezungumza. Ujumbe wangu ndio huo hapo. Nadhani utakuwa umefika. Kazi ni kwake yeye.
Okay,
Kwa yoyote ambaye nimemzungumzia kwenye huo wimbo. Yaani mimi huwa ninachofanyaga, naweka vitu hadharani, naweka vitu kwenye ngoma, wauni wangu wana enjoy, watu wangu wana enjoy.
ushamaliza.
Wewe kazi ni kwako. Ukiona haikuwa sawa utajua nini cha kufanya.
Okay.
Lakini kila mtu anasema ipo sawa.
Okay.
Yeah.
Okay. By the way pia umempitia mpaka Beni. Kwamba kahamia Kenya.
Mi ni mmoja kati ya
Lakini hivi vitu vinatia aibu ama kwamba mtu kutoka kwenye maki kama umesema kama ameposwa ama nini. Kutoka nyumbani na kwenda kwa mwanamke ili kwani inaleta picha mbaya ama ilikoje hili?
kila mtu ana timing zake. Umeelewa? Kila mtu ana timing zake.
Mimi nimezungumza tu kwa sababu ni kitu ambacho kiko wazi na watu wanaongea.
Na unakiona hivyo kwamba kahama.
Nakiona na kila mtu, hata wewe unakiona. Kila mtu anakiona. Mimi nikasema okay, acha nikiweke kwenye nyimbo kwa sababu wimbo unakuwa hivyo. Nakiona kwa mimi ni moja kati ya watu ambao wanaaminia sana muziki wa Ben Pol sana.
Lakini anaharibiwa sasa hivi.
Alafu ni mshikaji. Yani ni maisha yake, hatuwezi kumwongea. Mimi nimeongea.
Sasa kama kaka sasa kwa upande mwingine sasa kama unaona maki ameacha muziki na nini na ameanza kuhizo harakati kwamba unahisi kwamba kaka kama kaka umeona kabisa bana jamaa anakengeuka kidogo.
Mimi nimezungumza. Mimi nimezungumza kile ambacho kipo. Yaani mimi ninachofanya sipo kwa ajili ya ku criticize mtu moja kwa moja. No, mimi nazungumza kitu ambacho kipo. Yaani ni kweli kila mtu anazungumza and tunaona. Umeona? Iko hivyo. So mimi nimepeleka ujumbe wangu. Mimi nimezungumza kile ambacho watu wanazungumza. Mimi niko mtaani. Umeelewa? Mashabiki wangu wako mtaani. Hivi ni vitu ambavyo wanataka kusikia. Nimezungumza na kwa sababu ni story ambazo zinaonekana, zinazungumza na kila kitu kiko open.
Okay.
Yeah.
Lakini pia wewe ungemshauri nini kwenye hilo?
Aendelee kuteleza mwanangu. Muziki mgumu sana.
Endelea.
Muziki mgumu sana. Ashikilie hilo ganda. Aendelee kuteleza mwanangu. Asiharibu, asifanye mistake hata kidogo.
Akiharibu kule
Akiharibu huku muziki mgumu sana. Anajua nadhani. Na ndio maana akaona acha nishikilie hapa hapa. Yaani anajua situation ya
Game imepamba moto.
game imepamba moto sana sana sana.
Lakini kule kuna kila kitu kule.
Eh?
Kule kuna kila kitu.
Ndio maana nakwambia hivi, anatakiwa aendelee kushikilia aliposhikilia. Cause huku muziki kidogo siku zinavyoenda unazidi kuwa mgumu.
Okay.
Umeelewa? So kile kibarua alichokipata asipoteze, asije kang'oa nyasi. So mimi ushauri wangu kwake ni hilo.
Mazito. Sawa.
So yeye alishafanya maamuzi yake kwamba this time sasa anaamua kumtumikia baby. Niko na baby, nitafanya shughuli za baby, nitaenda huku, nitafanya vile hivyo. So
Tumsindikize supermarket.
hivyo. Umeona? Atanipa zawadi niende nikampelekee mama mkwe. Hivyo. So maisha lazima.
Okay. By the way, ndo project iko sasa hivi na inapendwa sana kwenye mitandao ya kijamii, kwenye radio, bila shaka tayari imeshaanza kupigwa vizuri sana.
Yeah, sure. Sure.
Comment zikoje sasa? Kwanza kwa wananchi kabla ya kutuende kwa wahusika bila shaka.
Kwa wananchi, kama nilivyozungumza kwamba ni wimbo ambao kama watu wali miss Nay huyo, umekuwa ni wimbo upo everywhere. And this time imekuwa ni ngoma ambayo naweza kusema ni namba moja mtaani. Inajadiliwa, inapendwa, inasikilizwa, inawafurahisha watu kila sehemu ukipita, ndio wimbo ambao ndio wimbo pendwa saizi. Mapokezi yamekuwa mazuri kwa mtaani ambako mimi ndio kwangu zaidi kuliko huko kwenye mitandao ambako pia kumeniletea matokeo positive ambayo imekuwa ni mazuri zaidi. Imekuwa ni ngoma ambayo inaenda. Sikuwa na plani ya video, nimejikuta kwamba sasa inabidi ni shoot fast. Umeelewa? So matokeo ya upande wa watu wangu 99. Yeah.
Kwa huku kwingine kwa ule wa chapa.
Huku kwingine sasa inabidi upite wewe.
Lakini si unaona mahusiano yanavunjika sasa. Kwa sababu huwezi kumwambia mama kwamba amehamia kule. Alafu ameacha muziki.
Nikwambie kitu? No. Mimi kuzungumza kitu ambacho kipo sio dhambi. Kama wewe muelewa huwezi kuvunja mahusiano, labda kama mimi na wewe tukiwa washikaji, wakati unaona mbona hiki kitu kipo and kila mtu anajua. Unajua bora ungekuwa unafanya siri afu mimi nikasema nimetoa siri yako. Hapo utaona huyu mwana mbona kama snitch, but mimi nimefanya kile ambacho mziki wangu unaniruhusu kufanya. Umeelewa? Yeah, nimefanya kile ambacho nastahili.
Lakini